Sasa leo tutahoji watu wawili ambao wametumia dawa hizi ambazo anauza Dr. Abu Arafati, sawa, ili watuelezee wamepataje mafanikio yao, sawa, matokeo yametokaje, sawa. Tunaanza na braza hapa. He, braza, tuambie, baada ya kutumia hizi dawa ulijisikiaje? Kwanza tuambie ulitumia dawa gani? Amna, mimi nilitumia Mujarabu ndo ambaye nilitumia mimi, sawa, lakini vile ilinisaidia sana, sawa. Maana zamani ilikuwa nikisimamisha mara moja tu, mara imelegea, unaona. Lakini baada ya kutumia Mujarabu, mambo yalikaa vizuri, sawa. Kwa hiyo namshukuru sana Dr. Abu Arafati kwa kunisaidia kwa hilo, sawa, na nawakaribisha sana wenzetu ambao wanateseka wamfuate Abu Arafati ili aweze kuwasaidia kwa hilo. Kiukweli haya magonjwa yanatibika, mbona mimi nimepona? Mungu akikusaidia utapona, sawa sawa. He, unawaambia nini ambaye wamekosa dawa hizi, ambaye wamekosa matibabu haya na maradhi wanayo? Mimi nawashauri kama ndugu zangu wafanye haraka kutafuta dawa, sawa, maana ugonjwa kila unapozidi kukaa mwilini, unaona, ndo unazidi kuathiri, sawa. Kwa wafanye haraka kumtafuta Abu Arafati kwa ajili awatibu hayo magonjwa yao ambayo yanasumbua, sawa, kwa sababu kwanza Abu Arafati anatibu magonjwa mengi, sawa. Kuna watu wengine walikuja wanaumwa ngili, lakini akawatumia dawa. Sasa uzuri wake sasa kwamba wewe anaweza akakutumia dawa kokote ulipo, yani hata kama uwe wapi, uwe mkoani, uwe wapi, dawa zake anakutumia. Huo pia ni uzuri ambaye yuko naye Abu Arafati. Sawa, si lazima eti utoke huko uje huko. Hamna. Na ukisema hivyo, ukisema nataka nije ofisini tuongee vizuri, unakuja hadi ofisini, sawa. Kwa kifupi nimefurahika na huduma zake, sawa. Haya, asante sana, nakushukuru. Ehe, braza hapo tuambie ilikuwaje? Hebu naomba utuelezee kidogo. Bwana, mimi nilikuwa na kibamia bwana, lakini sasa hivi alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu yani. Sijui ushaelewa nikisema namshukuru Mwenyezi Mungu, ushaelewa hapo. Ushaelewa kama mzozo kashatoka hapo, ushaelewa. Lakini hali ya mwanzo ilikuwa mbaya ese. Kwa hiyo sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu. Hamna tena ile dudu imeongezeka yani. Tusiongee mengi, tusichambue mengi, wakubwa tayari washaelewa. Unawashauri nini wale wenzako ambaye wana vibamia lakini bado hawajapata suluhisho la bamia? Wewe unawashauri nini? Kwa upande wangu nawashauri aisee, nawashauri wale watu ambao wana vibamia. Kwanza kibamia sio kitu kizuri kwa sababu kinakukosesha raha za duniani, sawa, zinaukosesha upendo, unazalaurika, sawa. Kwa ni muhimu uchukue hatua ili ufike kwa dokta mapema, unaona, ili kesi za bamia ziishe, sawa. Kwa mimi nawashauri wanatafute Abu Arafati kwa kuwa dawa zake ni mzuri, dawa zake ni za asili, hazina maradhi aina yoyote ile, hazina chemical, sawa. Wamfuate ili wapate matibabu na wao kama wenzao tulivyopata, sawa. Basi sawa, asante sana kwa kuwashauri ndugu zako hivyo, sawa. Sasa ndugu zangu msikilizaji, tupo na Dokta Abu Arafati, sawa. Huyu ni dokta ambaye anatibu magonjwa mbalimbali, sawa, bawasiri, nguvu za kiume, vibamia, kurefusha ngili, tezi dume, magonjwa mbalimbali, magonjwa aina nyingi, sawa, magonjwa ya kike na ya kiume, PID, sawa, magonjwa yote anatibu ndugu yetu Abu Arafati dokta. Sasa kwa ushauri wetu sisi, mtafute kupitia namba 0760 87 57 45, sawa, ili aweze kukusaidia uondokane na hizo changamoto. Hizo changamoto si za kukaa nazo, zinaisha. Enia inaisha, vibamia vinaisha, sawa.
Kwa tunawakaribisha sana kwa dokta wetu Abuu Arafati. Karibuni, mnakaribishwa.